Okay, happy camp meeting.
Happy meeting.
Tunajua camp meeting ni wiki ya inaitwa Sabbath. Kwa hivyo wageni msishangae kwani hawa watu wanachukulia Sabato ni kila siku. Hapana, ni kwa sababu wiki ya makambi ni wiki ya Sabato. Ndio mnasikia wengine wanasalimiana happy Sabbath. Basi tuko hapa, hii ni siku ya nne ya makambi na tunaenda tukijifundisha, nami naendelea nikileta fundisho langu ambalo ni namna ya kushinda uvuguvugu. Na siku ya leo nataka tuangalie kuhusu, tuliona kuna laana nne ambazo tunatakana kuzishinda chini ya lukewarmness. Laana ya kwanza inaitwa wretchedness, ya pili inaitwa miserable, ya tatu inaitwa poverty, ya nne inaitwa nakedness, ya tano inaitwa blindness.
Blindness.
Na hiyo ni Revelation chapter 3 verse 17. Kwa hivyo leo nataka tuweze kuangalia namna ya kuangalia kushinda miserable. Kuna laana inaitwa miserable.
Miserable.
Tusome hiyo Revelation 3:17 tujikumbushe.
Because thou sayest, I am rich and increased with goods, and have need of nothing, and knowest not that thou art wretched, and miserable, and poor, and blind, and naked.
Because thou sayest, I am rich and increased with goods, and have need of nothing. Thou art wretched and miserable and poor and blind.
Naked.
Kwa hiyo nataka tuangalie leo miserable.
Question 3.
Jina miserable inapoendana na Revelation chapter 3 verse 17, sana sana imeandikwa katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 15. Tunatafsiri Bible aje? Kitabu cha 2 Timothy chapter 2 verse 15.
15.
15.
Rightly dividing the word of truth.
Dividing the word of truth.
Na kitabu cha 1 Corinthians chapter 2 verse 13,
Spiritual things are spiritually discerned. Comparing spiritual things.
comparing spiritual things with spiritual.
Spiritual things.
Na Isaiah chapter 28 verse 9 and 10, here a little and there, for precept must be upon precept,
And there are little, yeah.
Line upon line, here a little,
line upon line, yeah, here a little and there a little. Kwa hivyo jina miserable, 1 Corinthians chapter 15, 19 verse 19.
a little. If in this life only we have hope in Christ,
If in this life only we have hope in Christ,
we are of all men most miserable.
we are of all men most.
Miserable.
Sasa hapa Apostle Paul anaelezea hali ambayo tunaweza kuwa jipata ndani yake ikiwa Kristo hakufufuka. Ikiwa Kristo
Akufufuka.
hakufufuka. If Christ did not resurrect, na sisi tumeweka tumaini letu katika his resurrection, then katika maisha haya we are most miserable.
Then tungekuwa tuko miserable. Miserable ni ukweli.
A miserable person ni yule ambaye
Ana hope.
Hana matumaini
hana matumaini ya resurrection, ya just.
Ana matumaini kabisa ya chochote.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hana matumaini. Ako kanisani lakini hana matumaini ya
Ufufuo.
Kuwa wa kwanza ya wenye haki.
ufufuo. Yes. Kwa hiyo hana matumaini ya maisha yajayo.
yajayo.
Kwa hivyo ni mtu huyo miserable. Na hali hii unapata watu wengi tuko katika hali hiyo. Sasa hivi hata kama tuko kwa kanisa hatuna tumaini ya kwamba tukiambiwa, tuseme swali likaulizwa, uambiwe leo usiku utakufa, uko tayari
Hata utalala. Ai,
kumaliza
mipango.
mwisho wako? Uko tayari ya kwamba utakutana na Kristo katika siku ya asubuhi njema? Dada yetu anasema hivi katika kitabu cha Christian Service page 41. It is a solemn statement that I make to the church that not one in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history And would be as very without God and without hope in the world as the common sinner.
Come.
Unasikia? Not 1 in 20. Kwa hivyo sasa by 1893 Waadventista wa Sabato ungehesabu kanisa mzima 1 2 3 4 5, ungepata not 1 in 20 wa prepare.
Pia
Sasa shida iko wapi? Na hawa watu wanakuja Sabato kila kanisa kila Sabato, wako na Bible, wako hata na roho ya unabii, na hata walikuwa wameongezewa tena ujumbe wa 1888.
kila Sabato.
Unaona? Kwa hivyo si unaona basi wa Sabato kuna ujumbe wanatakikana, kuna ujuzi experience wanatakikana kuwa nayo ndio wawe tayari kufunga historia yao.
Ya dunia.
Kuna experience. Kwa hivyo hali kuwa miserable ni kwamba watu wako kwa kanisa lakini hawana tumaini la ufufuo. Sasa hali hii ya miserable inatatuliwaje? Kitabu hicho cha First Corinthians ni through the gospel. First Corinthians chapter 15 ukianzia verse 1, verse 4,
Verse 1 to verse 4.
verse 1, verse 3 na 4. Utaruka tu verse 1, verse 3, First Corinthians chapter 15 verse 1, 3 and 4.
Inasema, "Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received and wherein you stand." Verse 3, "For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the Scriptures." Nimefikisha.
Sawa. Kwa hivyo the gospel ni ku experience kile Kristo ali experience. The gospel ni kwamba God gave his son, na hii tulianza kuona hata tangu Sunday. Mwana wa Mungu akachukua humanity. Mungu akamtengenezea mwanawe a body. Kwa hivyo Kristo pale Bethlehem akachukua humanity. Kwa hivyo humanity ikashikanishwa na divinity, na humanity iliposhikana na divinity, Christ akasurrender humanity to the will of God.
Divinity.
Sasa the Father alikuwa anafanya kazi through the Holy Spirit in his Son, akamwezesha the Son of God as our human, in our humanity, the Son of God akiwa us, mwana wa Mungu akiwa humanity, akiwa a man, akaobey the law of God perfectly, akashika akafanya mapenzi ya Mungu perfectly. Kwa hivyo mwana wa Mungu akatengeneza ile tunaita righteousness, righteous character, ambayo hii righteous character anampea Mungu, anampea yule ambaye anampokea Kristo kwa imani na kukubali kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Alafu pale Gethsemane na msalabani Kristo akapeana that humanity ikaweza kufa the death, ile tunaita kifo kile kikuu. Kristo msalabani alikufa that great death ambayo ilikuwa inalipa mshahara wa dhambi.
Dhambi.
Kwa sasa humanity sasa ikawa crucified, na sasa sisi alafu ikazikwa, alafu siku ya tatu akafufuka. So humanity ikafufuka ikiwa glorified. Kwa hivyo tunasema hivi, Mungu, God in Christ has done everything ambayo inatakana kufanywa ndio iokoe mwanadamu. Mwanadamu sasa anatakana afanye aje? Anatakana asurrender his will to God, apokee Kristo as his righteousness, akubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio awezeshe kushika amri za Mungu.
The humanity ya Mungu.
Anatakana surrender his will ndio humanity yake ikufe pamoja na Kristo. Mwanadamu awe crucified with Christ. Asema kama Paul, I'm crucified with Christ, nevertheless I live, but the life that I live now, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Na pia kila siku awe anasurrender. First Corinthians chapter 15 verse 3 anasema I die
Daily.
Daily.
daily. Na sasa anapo surrender kwa kila siku, anapo surrender mara ya kwanza na anasurrender kila siku, sasa ubinafsi unakufa na anakuwa amefichwa ndani yake Kristo. Na pia kila siku anaweza Kuwa ana resurrect with Christ. Kwa hivyo that experience ndio tunaita new birth experience, ambayo ndio inaelezewa na ubatizo. Baptism, soma Romans chapter 6 verse 3 na 4 na verse 6. Romans chapter 6. Unaweza soma hata Kiswahili yoyote ile hiyo.
Inasema verse 3, "Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death?"
Kwa baptism inatakikana ionyeshe kwamba huyo mtu amekufa pamoja na Kristo.
Na Kristo.
Na amefanya nini? Endelea.
Therefore we are buried with him by baptism into death,
Kwa hivyo baptism inatakikana idhihirishe ya kwamba huyo mtu amezikwa pamoja na Kristo. Ubinafsi umekufa na ukazikwa ukapotelea bali.
Mbali.
Halafu
That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
unaona verse 6.
Verse 6, "Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin."
Sasa hiyo experience ni experience tosha. Lakini sasa shida ya wengi ambao tuko kanisani, watu walibatizwa wakiwa hawaja kuwa converted. Watu wanapelekwa kwa mito, wanatoka kwa maji bado wakiwa hawaja zaliwa mara ya pili.
Wako
Ni kama tu unaweza chukua shetani akiwa dry, weka ndani ya maji, umtoe.
maji na
Ni ukweli atatoka akiwa ameroa maji, lakini bado atakuwa ni yule shetani, atakuwa bado yule shetani.
yule shetani.
Sasa ubatizo wa kweli, kusoma kitabu cha 6 BC 1074 paragraph 8, ni commentary ya hiyo Roman chapter 6, anasema hivi:
Okay.
In baptism
Kopale.
6 BC, 7 BC,
6 BC 1074
or 6 BC, 6, 1074.
paragraph 8, in baptism, soma.
In baptism, we are given to the Lord as a vessel to be used.
Katika ubatizo, unasikia ubatizo, na hii ni vizuri watu waambiwe mtakapo hata batiza watu hapa, mtu anapobatizwa inatakikana aelewe kwamba amejipeana kwa Bwana kama vessel,
Kifaa.
Chombo.
kama chombo cha
Kutumika na Yesu.
kutumika na yeye. Kwa hivyo baptism inatakikana mtu aweze ndio abatizwa, anatakikana afundishwe masharti yote, aambiwe kwamba wewe unataka kubatizwa, basi elewa sasa wewe unatakikana kujipeana kwa Bwana, uwe chombo cha Bwana akutumie. Kwa hivyo sasa unabatizwa ndio uwe mfanyakazi pamoja na nani? Na Kristo. Unatakiwa sasa ukibatizwa uwe umesurrender yourself fully to Christ to be his vessel, uwe chombo chake. Endelea.
Baptism is a most solemn renunciation of the world.
Ubatizo inatakikana mtu aweze kukana dunia. Endelea.
Self is by profession dead to a life of sin.
Unasikia ubinafsi labda tumekuwa tukiongea hapa, inatakikana iwe imekufa kwa sababu ya dhambi. Alafu enda hapo chini 6 BC 1075 paragraph 7, many buried alive.
The new birth is a rare experience in this age of the world.
Ati hiyo kitu kinaitwa kuzaliwa mara ya pili ni a rare experience. Iliandikwa 1897. It's a rare experience
Experience.
in this age of the world.
This is the reason why there are so many perplexities in the churches.
Hii ndio sababu kuna shida nyingi sana kwa makanisa. Na makanisa haya ni gani? Si ni ya Sabato?
Now,
Ni makanisa ya Sabato. Endelea.
many, so many,
Wengi, wengi sana
Who assume the name of Christ are unsanctified and unholy.
Ambao wanachukua jina la Kristo hawajatakaswa na sio watakatifu.
They have been baptized, but they were buried alive.
Walibatizwa lakini walizikwa akiwa hai.
Self did not die, and therefore they did not rise to newness of life in Christ.
Ubinafsi haukukufa, na kwa hivyo hawakufufuka katika upya uzima ndani ya Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo new birth experience inatosha, ni vile iko very rare, iko very rare, lakini true conversion ndio inampea mwanadamu tumaini ya kwamba ikiwa amekufa na akazikwa na akafufuka pamoja na Kristo katika upya uzima, then hiyo inampea tumaini ya kwamba hata kama atakufa kimwili, that time abatizwe na akufie kwa maji, akufe that day, Yesu akija mara ya pili atamfufua katika ufufuo wa uzima.
Uzima.
Yes, mtu akizaliwa mara ya pili hiyo ni tosha, inatosha. Anafananishwa na mtoto mchanga, hata kama hajakomaa, hajakomaa katika hiyo hali ako mtoto wa Mungu. Ile experience Yesu alipitia alipobatizwa, si Baba alisemaje?
Aliongea mbinguni.
Alimtuma Roho wake juu ya Yesu, akatua juu ya Kristo. Alafu akasema this is my.
Beloved Son.
Begotten Son, beloved
Wakati Baba alisema hivyo, alikuwa na address humanity in Christ. Humanity in Christ. Ya kwamba humanity in Christ, wale ambao watabatizwa, watajipana kwake na wabatizwe wakiwa ndani ya Kristo. Sauti kutoka mbinguni ina address kwa hao, inasema this is my beloved son.
Sana.
Kwa hivyo baptism ndio njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa mtu akiwa amebatizwa hata leo, huyo mtu dakika hizo hizo ikiwa atakufa kwa bahati mbaya, ako na tumaini la ufufuo.
Na ufufuo.
Yes. Kwa hivyo shida ya hawa watu ni kwamba wako kanisani lakini hawajapitia that experience. Yes, hata walibatizwa lakini
Waliogelea.
hawakupitia that experience ya new birth. Lakini kwa yule ambaye anapitia that experience already, huyo ako na tumaini la resurrection. Hako miserable, in short, he is not miserable.
Miserable.
Ukiendelea hapo hiyo First Corinthians chapter 15. Kwa hivyo point ni hii, kuna hii statement inasema, kwa hivyo kuamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Hebu soma First Thessalonians chapter 4 verse 13, ambayo ndio tumaini kwa wale ambao wanakufa wakiwa ndani yake Kristo. First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza chapter 4 verse 13.
Chapter 4 verse 13. But I will not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope.
Unasikia? Paulo anaambia wa Thessalonike kwamba sitaki muhuzunike mnapoona wenzenu wakifa kama wale ambao wengine hawana tumaini.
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 Ni kitu gani ana point ya kuwasaidia kuwa na tumaini la resurrection? Endelea.
Nazidi kusema, for if we believe that Jesus died and rose again, even so
Unasikia? Ni tuamini nini? Ikiwa tuamini nini?
Yesu alikufa na akafufuka tena.
Kwa hivyo hii kuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka tena,
Even so, them also which sleep in Jesus will God bring with him.
hii sio tu kuamini tu ile tunaita kitendo ambacho kilitendeka kule AD 31, ni zaidi. Hebu shika hii point. Kuamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka sio just kuamini kile kilifanyika historically AD 31, ni kuwa na that experience.
Mm.
Ni kuwa na that experience.
Experience.
Kando na kuamini kuna kitu Yesu alikufa na akafufuka, inatakikana ndani yetu tuwe tumekufa na tukazikwa na tukafufuka pamoja na Kristo. Imani. Imani ni zaidi ya kuamini kile, just belief. Hebu sikia Steps to Christ. Step to Christ, page 63 paragraph 2.
When we speak of faith, there is a distinction that should be borne in mind.
Wakati tunapozungumzia imani, kuna tofauti ambayo inatakana iwekwe kwa moyo, kwa mawazo.
Tofauti. There is a kind of belief that is wholly, wholly distinct from faith.
Kuna aina ya imani ambayo ni tofauti kabisa kutoka kwa imani. Sikiza hii tafadhali, msikubali watoto wachukue attention yenu. Aha.
The existence and power of God,
Kuwepo na nguvu ya Mungu, kuwepo kwa na kuwa na nguvu ya Mungu,
the truth of His word,
yaani kuwepo kwa Mungu na kuwepo kwa nguvu ya Mungu,
the truth of His word
ukweli wa neno lake, ukweli wa neno lake.
are facts that even Satan and his hosts cannot at heart deny.
Hizi ni vitu ambazo hata shetani na watu wa shetani hawezi kukanusha.
Yeah,
Kwa sababu imani ya kwamba kuna Mungu ni mambo ambayo hata shetani na mashetani wanakubaliana, na zinaitwa facts.
Hata shetani mwenyewe anakubaliana nayo.
Hiyo wanakubaliana naye,
Kwa hivyo sasa tunasema kwamba the fact that Christ died and rose again, that historical event, ni kitu ambacho hata mashetani wanakubaliana na
Anakubaliana.
wanakubaliana naye.
that's not faith. Endelea hapo chini usikie.
The Bible says that the devils also believe and tremble.
Yes, mashetani wanaamini na kufanya nini? Kutetemeka. Endelea.
But this is not faith.
Lakini hii sio imani. This is not faith. What is faith now? Endelea.
Where there is not only a belief in God's word,
Mahali ambapo sasa hakuna tu kuamini neno vile tumesoma. Yaani, kuna kuamini neno lakini pia kitu kingine zaidi.
but a submission of the will to Him,
Unasikia sasa hiyo kajina. But a submission of the will to him.
where the heart is yielded to Him,
Mahali ambapo moyo amusha, mahali ambapo moyo umesalimishwa kwake,
the affections fixed upon Him,
upendo, mapenzi yanalenga kwake,
there is faith.
hapa kuna imani.
Faith that works by love
Imani ambayo inafanya kazi kwa upendo na inasafisha nafsi.
and purifies the soul. Through this faith,
Fika hapo. Kwa hivyo basi kuamini ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka, ambayo ndio gospel, ni kuamini ya kwamba tumesurrender kwake, tukakufa, tukasulubishwa pamoja naye, tukakufa pamoja, tukazikwa pamoja naye, ubinafsi ukakufa kabisa, na tukafufuka katika upya
Na tukakufa.
upya uzima.
Upya wa uzima.
wa uzima. Na at that point, at that juncture, tuko wakamilifu at that juncture. At that juncture. Sijui kama mtanielewa, lakini na hope mtanielewa. Mtoto akizaliwa anakuwa mkamilifu at that time. Yani, is he a man?
No.
No, inabaki kuwa mtoto.
Is he whole? Wacha nitumie jina lingine.
Is all but
Is whole.
Is he whole or is he not whole?
Everything is whole. Everything is in
Yes. Mtoto akizaliwa si ako na viungo vyote, viko na mwili mzima.
Everything is up there.
Kwa hivyo he is ako whole.
Complete, yeah.
Lakini hiyo haimaanishi hahitaji kukua, haimaanishi haitakikani kukua, atatakana kukua. Akikua kuwa awe na miaka 2, is he whole at that juncture?
Bado.
Whole, natumia jina whole, yaani mzima.
Oh, ni mzima.
Yes, lakini atakana kukua.
Yes.
Yes. Kwa hivyo Mkristo akizaliwa leo mara pili ako whole.
Bado.
Hey.
Ako whole.
Ni mzima.
Oh.
Ni mzima.
Ako whole.
Complete.
Lakini anatakikana akue,
Ako whole.
Lakini atakana kukua.
akua, aendelee kukua.
Yes. Hebu sikia kitabu kinaitwa Christ Object Lesson vile anaelezea.
Seed doctrine.
Christ Object Lesson page 65 paragraph 2.
The germination of the seed represents
Kumea kwa ama kuota.
Mbegu.
Kiswahili kisanifu ni kuota kwa mbegu.
the beginning of spiritual life,
Inawakilisha mwanzo wa maisha ya kiroho,
Maisha.
and the development of the plant is a beautiful figure of Christian growth.
na kule kuendelea kwa mmea ni mfano mzuri wa kukua kiroho, Kristo kukua.
Nzuri kwa Mkristo kukua. Mkristo katika kiroho.
Endelea.
As in nature, so in grace.
Kama vile ilivyo katika maumbile, ndivyo ilivyo katika neema.
There can be no life without growth.
Hakuwezi kuwa na uhai bila kukua.
Kukua.
Kukua
Endelea.
The plant must either grow or die.
Mti lazima ukue ama ukufe.
ama ufufe.
Mmea.
Mmea lazima ukue ama ufe. Endelea.
As its growth is silent and imperceptible,
Kama katika kukua kwake kama vile ni kimya na ni kitu huwezi kutambua,
but continuous,
lakini inaendelea.
so is the development of the Christian life.
Hivyo ndivyo ilivyo katika kuendelea kukua kwa maisha ya Mkristo.
Kukua kwa maisha ya Mkristo.
Endelea. Sasa that very point, the next point is very important.
At every stage of development,
Katika kila hatua ya kuendelea,
our life may be perfect.
maisha yetu yanaweza kuwa makamilifu. Hiyo ndio point nilikuwa nataka usikie.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu akibatizwa leo, maisha yake yanaweza kuwa makamilifu up to that point.
Hapana.
Ndio, ndio,
At that point.
Aya, ako whole, ako sawa.
ndio, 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 at that
Yes.
Lakini sasa anastahili
stage.
At that point ako sawa.
ako sawa.
Ako sawa, yani physically.
Kwa kusaliwa kiroho.
Physically, je, spiritual.
Si physical, hata spiritually.
Sio physically.
Ako at that stage ako sawa.
At that point ya kubatizwa anavikwa the righteousness of Christ.
Yes.
Sasa tuko kwa kuba, nasema mtoto akizaliwa.
Hata mtoto, hata mti.
Hata mtoto
Yuko both spiritual and physical complete.
Yes.
Yeah, yani
sio hebu tuweke vizuri, msifanye hivi. Elaborate hii point ya kuwa whole inafananishwa na mtoto sasa amezaliwa akiwa mzima vizuri, viungo vyake vikiwa vyote vizuri.
That is physical.
Ndiye ana apply kwa Mkristo ambaye amebatizwa leo. Huyu mtoto Mkristo amebatizwa leo ni sawa sana mtoto alizaliwa jana akiwa mzima katika viungo vyake vyote.
Physically.
Ama ni kama ile mbegu imeota jana.
Kama mbegu imetoa chini iko sawa.
Sasa yeye akinini akibatizwa ameingia spiritual. Kwa hivyo kwa hiyo spiritual at that moment bado ako whole, lakini haimaanishi ya kwamba sasa ametosheka hivi, anafaa kuendelea jinsi mtoto anakuwa,
Sasa atakuwa oh, hapana.
Anakuwa.
anafaa kukua kiroho, spiritual.
Ah, sasa hapo nimeelewa. Sasa
so nikiuliza kwa kuwa at hiyo stage kwamba ako whole, kwa mfano apate kupumzika wakati huo, atakuwa bado sawa.
Yes. Yes. Atakuwa sawa, atafufuliwa katika ufufuo wa wenye haki.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Kwa sababu atavikwa, amevikwa haki ya Kristo.
Kristo.
Okay, endelea kusema hivi, endelea kusoma. Hebu rudia hiyo point ndio wasikie hiyo maneno yote ni maneno ya Roho wa Mungu. At every stage.
At every stage of development, our life may be perfect.
Our life may be perfect. Unasikia? Unajua kuna vile tunaangalia perfection kama ni kitu ambacho kitakuja, tunaangalia tu ile ya mwisho. Ni kweli kuna hiyo ya mwisho, lakini hata sasa hivi tunatakikana kuwa wakamilifu leo kulingana na ile nuru tuko nayo. Tuishi kulingana na ile nuru leo, tuwe wakamilifu leo.
Yesu
Kama utapata kesho, then well and good, tutaendelea na kukua, lakini kwa leo tuwe wakamilifu kwa ile tuko nayo leo.
kukua leo.
Endelea na kusoma.
Yet if God's purpose for us is fulfilled,
Hata hivyo, ikiwa makusudi ya Mungu kwetu itatimizwa,
there will be continual advancement.
kutakuwa na kuendelea na kuadvance. Okay, endelea.
Sanctification is the work of a lifetime.
Yes.
Kutakaswa ni kazi ya maisha
Kila siku.
maisha ya milele
yote.
Kila siku.
nani ya milele.
Endelea.
As our opportunities multiply,
Lakini kadri vile nafasi zetu zitaendelea kuwa zikizidishwa,
Nafasi
our experience will enlarge,
uzoefu wetu
panuka,
papanuka
utapanuka
and our knowledge increase.
na hekima yetu itaongezeka.
hekima yetu
We shall become strong to bear responsibility,
Tutakuwa na nguvu ya kubeba majukumu.
majukumu.
and our maturity will be in proportion to our privileges.
Yes, kwa hivyo
Ukomavu ukuaji.
point ni kwamba tukimwamini Kristo, ikiwa tutakaa na Kristo kila siku, at that day tunaweza kuwa kamili.
Amen.
Kwa hivyo Kristo akija saa hii, ama wacha tuseme saa hii hawezi kuja, kuna unabii haujatimia. Tukilala saa hii, tunaweza kuwa na tumaini la uzima wa milele.
Mlaya.
Yes, hata kama tutalala kabla ya perfection ile tunaita the final perfection.
Yes, inawezekana tuwe wakamilifu leo. Okay, tuende katika 1 Corinthians 15 verse 12 to 14.
Now if Christ be preached that he rose from the dead,
Mkumbuke tungali katika Misri kujaribu kuona kushinda Misri, na tukaona ni mtu ambaye hana tumaini la uzima wa milele, kwamba Kristo kama akifa leo yeye hana tumaini. Endelea.
Now if Christ be preached that he rose from the dead, how say some among you that there is no resurrection of the dead?
Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanafundisha ya kwamba Kristo hakuna ufufuo wa wafu. Endelea.
But if there be no resurrection of the dead,
Paulo akauliza kama hakuna ufufuo wa wafu,
then is Christ not risen?
basi kumaanisha kwamba Kristo hakufufuka.
And if Christ be not risen, then is our preaching vain, and your faith is also vain.
Kwa hivyo pointi ambayo anachukua hapa ni hii. Kwa mtu ambaye ni miserable, ni mtu ambaye mahubiri anafanya mahubiri, kwa hivyo anaweza kuwa ni mhubiri, lakini mahubiri yake ni bure kwa sababu hajakufia ubinafsi kwa kwanza. Ni mtu ambaye mahubiri yake ni bure, Mungu hayatambui kwa sababu anahubiri na mwili. Ni self inafanya nini? Inafanya kazi. Yeye sio kwamba ni Roho wa Mungu anahubiri kupitia kwake, sio Kristo ako ndani yake. Kwa hivyo evangelism, si karibu dini zote zinafanya evangelism. Si hata Ukatoliki unafanya evangelism, lakini are they preaching the true message?
No.
Si Uprotestanti pia kule nje wanafanya evangelism? Are they preaching the true message?
No.
Pia inawezekana sisi Waadventista wengine wawe wanahubiri pia, lakini wawe hawajakufia ubinafsi na Mungu hatatambua kazi yao.
Ubinafsi.
Hebu fika verse 14 alafu tusome statement hapa.
Nimefika 14.
Okay. Hebu sikia hali mbaya ya vuguvugu ni gani?
408.
6408 paragraph 2. Na quote Revelation 3 verse 16. The next point.
The figure of spewing out of his mouth
Mfano wa kutemwa nje ya mdomo wake
means that he cannot offer up your prayers or your
inamaanisha kwamba hawezi kupokea, kuofa, kupeana maombi
Pokea maombi yako.
kupeana or your expressions of love to God.
yako au madhihirisho yako kwa ya upendo kwa Mungu.
Penzi yako.
He cannot endorse your teaching of his word.
Hiyo ndio sana nataka ushike. Hawezi kuendorse your teachings, hawezi kupiga muhuri mahubiri yako.
Yako.
Kwa hivyo ukifundisha watu hata kumbe ama kule nje, hata hapa kanisani, Yesu hata endorse na roho wake. Kwa hivyo your preaching is in vain.
In vain.
Vain.
Unaona inaendeshana hiyo First Corinthians chapter 15. Then is your preaching in vain?
In vain.
Ikiwa hujakufia ubinafsi, your preaching is in vain.
In vain.
Endelea.
So he cannot endorse your teaching of his word or your spiritual work in any wise.
Na kama hawezi kuendorse your teachings, si basi ni in vain.
In vain.
Then is your preaching in vain. Endelea.
He cannot present your religious exercises
Hawezi kuwakilisha mambo ya kiroho yako
with the request that grace be given you.
ukiomba upokee neema. Ukiomba upewe neema, hauna hata kusikia maombi yako. Si umeona inaendeshana hiyo First Corinthians chapter 15? Kwa hivyo you must experience. Kabla tu wahubiri, kabla tuende kuhubiri wengine kule nje, lazima tutafute that experience ya death, burial, resurrection with Christ. The new birth experience.
Experience.
Na hii ni kitu ya kila siku, kila siku. Kabla uende kuhubiri wengine kule nje, tafuta nafasi asubuhi na Mungu. Nafasi ya maombi ndio upate that experience. Testimony 1 page 158, hebu soma. Kabla tuondoke kule nje kuhubiri, lazima tupokee neema ya Mungu kwa kwanza. 1T page 158. 158 paragraph
Two.
2.
Soma. Anza hapo. I saw,
I saw
nilionyeshwa
how this grace could be obtained.
nilionyeshwa vile hii neema inaweza kupokelewa.
Go to your closet
Enda katika chumba chako cha ndani
and there alone plead with God.
na hapo peke yako
Kutana na Mungu. Kutana na Mungu.
plead, kuplead ni siku
Kuomba, kuplead ni
Au kubring, sio kumit. Au kumsihi.
Kumsihi.
usihi Mungu
Kumsihi.
Create in me a clean heart,
Niumbie moyo mpya,
Moyo mpya.
O God, and renew a right spirit within me.
e Bwana, na uweze kuweka roho wako ndani yangu.
Roho iliyopondeka.
Ndani yangu.
Be in earnest,
Uwe na bidii,
be sincere.
uwe sincere.
Hakika.
Endelea.
Fervent prayer availeth much.
Maombi ya bidii yanafaa sana.
Leta mengi.
Yanaleta mengi hapa. Jacob like wrestle in prayer,
Maombi kama yale ya Jacob, hapo alimwambia malaika akamwambia sitakuacha mpaka unibariki. Aha.
Agonize.
Agonize. Agonize.
Kuugua, alishinda akiugua.
Yaani kuugua kwa moyo.
Akiugua moyoni.
Endelea.
Jesus in the garden
Yesu katika shamba la Gethsemane
sweat great drops of blood.
alitoa hali, alikuwa matone ya hali makubwa ya damu.
You must make an effort.
Lazima ufanye juhudi.
Do not leave your closet until you feel strong in God.
Usitoke katika chumba chako mpaka uhisi uko na nguvu katika Mungu. Endelea.
Then watch,
Basi endelea na kukesha.
and just as long as you watch and pray,
Na ukiendelea kukesha na kuomba,
you can keep these evil besetments
utaweza kuweka hizo mabaya chini,
under and the grace of God can and will appear in you.
na neema ya Mungu inaweza na itaonekana katika maisha yako. Sasa ukitoka kuhubiri itakuwa tu sio sana sana tu maneno, lakini atakuwa na nguvu ya kubadilisha wengi.
Mm.
Neema ya Mungu itaonekana katika kazi zako kule nje.
Nje.
Kwa hivyo your preaching will not be in vain. Mahubiri yako hayatakuwa in vain, hayatakuwa bure.
Mm.
Hebu enda kwa First Corinthians hiyo 15 verse 17.
And if Christ be not raised, yes, you are vain. Samahani. And if Christ be not raised, your faith is vain, you are yet in your sins.
Kwa hivyo huyo mtu bado ako ndani ya dhambi. Miserable person ni mtu ambaye ako bado ndani ya dhambi.
Mm.
Yes, hana imani. Ni hana imani. Hata kama ataka kwa imani kwa muda mrefu, itakapokuja the final crisis, si tunaambiwa wengi
Mm.
Positive.
many will be sifted. It's Great Controversy page 6, so inasema kwamba as the kivu, anasema as the storm approaches.
Storm approaches, a
A large class of
Hata tunaweza isoma tu,
large place
those,
tuisome tu.
sifted.
a large class of those,
Great Controversy page 608, as the storm approaches. Mnaambia kama hawa watu imani yao sio bure.
A large class of those who have professed faith in the third angel's message.
60 as the storm approaches. Soma mwenye mkubwa.
Aha.
Ni Great Controversy
Great Controversy.
602,
608
608.
608.2.
608.2.
As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message
Kikundi kikubwa ambao wanasema ni wa SDA, wanasema wanajiita wa SDA, wanajiita SDA. Endelea.
but have not been sanctified through obedience to the truth,
Lakini hawajatakaswa kupitia kwa kutii kweli,
abandon their position and join the ranks of the opposition.
wataachana na nafasi zao na kuungana na
Maadui.
Adua maadui.
kikundi cha maadui. Endelea.
By uniting with the world and partaking of its spirit.
Hata fika hapo. Kwa hivyo si unaona basi hawa imani yao ilikuwa ni bure.
Tuli.
Mimi sitaki imani yangu iwe bure. Kwa hivyo Mungu anataka leo tuwe waaminifu.
Amen.
Leo na tukiwa waaminifu leo ndio itaonyesha kama tutaweza simama
Amen.
Kesho.
Kesho.
na hata wakati wa mtihani wa mkuu. Na ndio tuwe waaminifu leo ni kuwa na experience with Christ today. Today to walk with Christ today. Endelea hiyo 18, First Corinthians chapter 15 18.
15, 18. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu akifa akiwa katika hali hiyo, yeye amepotea. Ukifa ukiwa lukewarm, umepotea. Endelea.
19. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable.
Kwa miserable inatoka na jina pia misery. Si misery.
Mm.
Nimejaribu kutumia concordance nikaona pia jina misery inaendana na shida ambayo mtu anakuwa nayo anapoenda kukufa. Shida ambayo mtu anakuwa nayo anapokaribia
Kufa.
Mtu anakosa tumaini.
kukufa kimwili. Hebu tusome Proverbs chapter 31 verse 6 and 7.
Give strong drink unto him that is ready to perish,
Give strong drink unto him that is ready to perish.
perish, and wine unto those that be of heavy hearts.
And wine unto those that are of heavy heart.
Basi
Hearts.
Why? Endelea.
Let him drink and forget his poverty, and remember his misery no more.
Let him drink and forget his poverty and remember his misery no more. Kwa hivyo misery ni shida ambayo mtu amepitia anapokaribia kukufa.
uko amekata tamaa.
Misery ni shida kubwa.
Wakati mtu sasa amefika mwisho
Sasa huyo mtu hata kufa inakuwa ni afadhali, ako na shida kubwa.
kwake,
Sasa anapewa kileo ndio hata akufe haraka.
amalizie
Asikumbuke
Na anapokufa hata hiyo asikie uchungu sana.
amalizie
Unasikia kwa nini walimpea Yesu ile gari?
eh,
Ilikuwa inataka kufanya nini? Walikuwa wanataka ipunguze nini?
uchungu
Punguza hiyo misery.
chungu na
uchungu
Uchungu.
anasema wasu.
Yes, ndio misery yake ishe. Lakini Yesu alipoonja akasikia ni fermented, akatema chini. Unaona sana. Kwa hivyo misery sana sana inafananishwa na mtu ambaye anaenda kufanya nini? Kufa. Shida ambazo mtu anapitia. Pia kitabu cha Ecclesiastes chapter 8 verse 6 na 7.
8 verse 6 and 7.
Yes, Mhubiri 8:6 na 7.
Because to every purpose there is time and judgment.
Because to every purpose there is time and judgment.
Judgment. Therefore the misery of man is great upon him.
Unaona jina limetukua, the misery of man is
Great upon.
great upon him. Endelea 7.
For he knoweth not that which shall be.
Hajui ni kile gani kitakuja.
For who can tell him when it shall be?
Maana nani anaweza muelezea nini itakuwa, ni kitu gani hicho? Endelea.
There is no man that hath power over the spirit
Hakuna mtu ako na uweza juu ya moyo
moyo
to retain the spirit.
kushikilia kama kuzuia roho.
Neither hath he power in the day of death.
Unasikia hana nguvu katika siku ya
kufa.
Kufa.
Misery inashikanishwa na siku ya kukufa. Inafika 8.
Sijamaliza, imefika 8 tu. Niendelee.
Sawa, ni hapo tu. Kwa hiyo misery, miserable, mtu miserable ni mtu ambaye hana tumaini kuwa na ile tunaita eternal life in case akikufa leo ama in case Kristo akikuja, hana lile tumaini, lakini nevertheless yeye ako kanisa. Hiyo ni hali mbaya sana, lakini hali hii kuna tumaini. Hebu soma hiyo 1 Corinthians chapter 15 verse 20, usikie kuna tumaini.
Nasema, but now is Christ risen from the dead
Lakini sasa Kristo amefanya nini? Amefufuka katika wafu.
and become the first fruits of them that sleep.
Yes. Kwa hivyo ikiwa Kristo alikufa na akafufuka, hata sisi tunaweza kufa saa hii na tuzikwe na tufufuke pamoja naye.
Amen.
Na in case tutakufa hata leo usiku, kuna tumaini ya kwamba tutafufuliwa katika usiku ya ufufuo, na siku kwanza tuna bahati ya kufufuliwa katika ile inaitwa special
4.
Resurrection. Resurrection.
resurrection. Okay. Sasa unapokuwa na imani hiyo yake Kristo, kuna ile inasamariza kwamba tukiwa na resurrection ya spiritual, tutakuwa na tumaini ya resurrection ya physical. Enda wa Filipi chapter 3, wa Filipi chapter 3 kuanzia verse 7.
But what things were gain to me,
Lakini mambo ambayo yalikuwa faida kwangu, huyu ni Paulo kabla ya kukutana na Yesu,
those I counted loss for Christ.
akawa hesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya kumjua Kristo.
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 Kwani kitu gani alijua ndani ya Kristo? Endelea.
Yea, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord,
Anahesabu yote ni hasara kwa sababu ya ujuzi wa kumjua Yesu. Endelea.
for whom I have suffered the loss of all things,
Unasikia Paulo aliteseka, aliacha yote yote, alipoteza yote kwa sababu ya Kristo,
and do count them but dung, that I may win Christ.
lakini anahesabu kama mavi ili aweze kumshika Kristo. Endelea.
And be found in him, not having my own righteousness,
Na apatikane akiwa hana haki yake.
which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith.
The righteousness of God by faith ni ile mtu anashika sheria za Mungu akiwa anawezeshwa na Roho Mtakatifu, akijipeana akiwa ndani ya Kristo. Yani obedience by faith ni ile tunajua righteousness ni the Ten Commandments, lakini sasa unazishika sababu zimeandikwa ndani yako, kwa sababu umesurrender your heart to God na umezaliwa mara ya pili. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anakuendesha. Sasa una obey the law, not just because the law is saying do this and this and this, but because you are motivated by the love of Jesus. Unaona sasa? Hiyo ndio inakumotivate kuobey the law of God. Inaitwa righteousness by faith.
Faith.
Wagalatia chapter 5 verse 6 anasema kwamba faith that works by love and purifies the soul.
Bye. This one.
Sasa hiyo ndio Paul ana kazana nayo. Endelea usikie hapo chini.
That I may know him and the power of his resurrection,
Unasikia amjue na nguvu ya ufufuo wake,
wake, that the fellowship of his sufferings,
na pia ana fellowship katika suffering. Jana tuliona suffering is a gift. Wale ambao Mungu hapa jana tuliona suffering, mateso kwa Mkristo ni zawadi ambayo Mungu anampea, anamshirikisha in Christ. Endelea.
being made conformable unto his death.
Endelea.
Inazidi kusema, if by any means I might attain unto the resurrection of the dead.
Unaona anazungumza kuhusu resurrection. Sasa ile itakuja future. Iko connected na hii ya kiroho. Kwa kama tunatafuta ile ya future, kwanza tutafute ya kiroho. Ya kiroho. Okay. Tunaenda tukimalizia. Sasa resurrection hii ndio nataka tumalizie nayo. Hiyo First Corinthians chapter 15. Tunataka kuna mystery tunataka kuona hapa ya resurrection. First Corinthians chapter 15 verse 35 mpaka 38.
But some man will say,
Lakini mtu atasema, atauliza,
how are the dead raised up?
je, wafu huwa wanafufuliwaje? Si hata unaweza kupenda kujiuliza hiyo swali.
And with what body do they come?
Na wanatoka katika mwili gani?
Thou fool, that which thou sowest is not quickened except it die.
Wewe mjinga. Kwa hivyo hata sasa hivi anasema kile ambacho unapanda hakimei, hakioti isipokuwa kioze.
Oti. Hiyo
Endelea.
And that which thou sowest,
Na kile unapanda,
thou sowest not that body that shall be,
endelea.
but bare grain, it may chance of wheat or some other grain. But God giveth it a body as it hath pleased him, and to every seed his own body.
Yeah, kwa hivyo hata sasa hivi anatumia nature kufundisha spiritual lesson ya kwamba unapopanda kama ni mahindi, wengine hapa ni wakulima, ukipanda mbegu ya mahindi sina bado ni mahindi inatoka, lakini inakuwa na mwili
Ngine.
mwingine.
mwingine. Kwa hivyo hata sasa hivi ukimwamini Kristo uzaliwa mara ya pili, utafufuka katika tabia upya uzima.
Pia.
Sasa katika resurrection pia ile physical resurrection itakuwa tu hivyo. Endelea.
Zidi kusema all flesh, imefika 38 tayari.
Okay, endelea, enda 39.
Okay, 39.
All flesh is not the same flesh.
Okay, enda 40.
There are also celestial bodies
Anafananisha pia resurrection of the dead na celestial bodies.
Moon, sun.
Endelea usikie.
and bodies terrestrial, but the glory of the celestial is one,
Kwa hivyo kuna miili ya duniani na miili ya mbinguni.
and the glory of the terrestrial is another.
Hapa duniani ni moja na ile ya mbinguni ni Endelea.
Ingine. There is one glory of the sun,
Kuna utukufu moja ya jua
and another glory of the moon, and another glory of stars.
na mwingine ya mwezi na ingine ni ya nyota.
For one star differeth from another star in glory.
Na hata hizo nyota, nyota moja inatofautiana na katika utukufu.
Na ingine katika utukufu. So also is the resurrection of the dead.
Vivyo hivyo ndio itakuwa katika ufufuo,
It is sown in corruption,
inazikwa katika kuoza
it is raised in incorruption.
na itafufuliwa ikiwa sio ile ya kuoza. Endelea.
It is sown in dishonor,
Inapandwa katika aibu,
it is raised in glory.
inafufuliwa ama itafufuliwa katika utukufu.
It is sown in weakness,
Aha.
it is raised
Pandwa kwa udhaifu.
Katika udhaifu.
Udhaifu.
in power.
Sasa katika resurrection na hii inatupea tumaini in case hata tukufe, ya kwamba tutakapofufuka tutafufuka katika miili ya utukufu. Na kwa mfano tunapewa mfano wa jua, nyota na mwezi. Yesu alipofufuka na akaenda mbinguni, alipomtokea John katika kisima cha Patmos, alikuwa na umbo gani? Uso wake ulikuwa unang'aaje?
Kama jua.
Revelation chapter 1 verse 16. His face was as the sun.
The sun.
His face was as the sun. Si nasema ikimalizia?
And he had in, okay.
And the last part.
And out of his mouth went out a sharp sword, and his countenance
And his countenance
was as the sun shineth in his strength.
Strength.
was as the sun shineth in its strength. Je, watakaofufuliwa watakuwa na that glory?
Tutafanana na yeye.
Wapi tunasoma kwamba watakuwa as the sun?
Daniel 12:3.
Daniel.
Daniel 12.
Daniel chapter 12.
Daniel anazungumzia stars.
Oh,
Soma Matthew chapter 13, chapter 13 verse 43.
as the
Then shall the righteous shine forth as the sun in the kingdom of their Father.
Unasikia watang'aa kama jua katika ufalme wa
Baba yake.
baba yake. Unasikia? Si basi hiyo ni inatupea tumaini hata kama tutakufa na tuoze in the resurrection ama tukibadilishwa mili tutakuwa as the sun.
The sun.
Kwa wengine watakuwa as the sun, lakini pia kuna wengine watakuwa as the stars. Hebu soma hiyo. Wapi tunasoma hiyo? Mmesema tayari ya kwamba wanaofundisha wengine watakuwa kama sun. Daniel chapter 12 verse 4.
Kuanzia tu.
verse 3 verse 3.
Three.
3 ni nzuri, inasema, and they that be wise shall shine as the brightness of the firmament, and they that turn many to righteousness as the stars forever and ever.
As the stars of heaven. As the stars of heaven. Lakini tumesikia amesemaje? They differ. Stars differ.
Firmament
Firmament.
In brightness.
Stars. Paul akasema kwamba stars differ in, they differ katika utukufu.
Akasema
Kwa hivyo hata watakatifu,
star, for one star different from another star.
one star different from another.
A star in glory.
Basi inamaanisha kwamba hata watakatifu hawata shine the same. Kuna Daudi anasema wengi walikuwa na many
Stars.
Crowns
in their crowns.
Promise.
heavy with crowns.
Are ratings. Page 16, paragraph 2. Some of them had very bright crowns, others not so bright. Some crowns appeared heavy with stars, while others had but few. All were perfectly satisfied with their crowns, and they were All clothed with a glorious white mantle from their shoulders to their feet. Kuna statement nyingine dada inasema kwamba I saw no starless crown. Hakuona na, wacha nione kama nitaipata.
Mm.
Kumaanisha kwamba kila mtu atakuwa ameleta mwingine kwa Kristo. Last days event 282 paragraph 3. There will be no one saved in heaven with a starless crown.
Without less
And last day events.
282 paragraph 3. If you enter there, there will be some soul in the courts of glory that has found an entrance there through your instrumentality.
Instrumentality.
Kwa hivyo hakutakuwa na taji ambayo itakuwa na nyota, kumaanisha kwamba lazima utakuwa umeleta mwingine.
stars haina, haitakuwa na nyota. Kwa hivyo automatically hakuna kuingia.
Yes, wacha tuombe tumalizie hapo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya zawadi ya wokovu ambao ni kupitia kwa mwana wako ambaye alikuja hapa duniani akachukua ubinadamu na akasalimisha ubinadamu kwa mapenzi yako, na wewe kupitia kwa Roho Mtakatifu ukawezesha ubinadamu kufanya mapenzi yako, ubinadamu ukashika amri zako na ukatengeneza haki ambayo unatupea kwa imani, haki yake Yesu ambayo wakati tunaposurrender kwako. Kwa hivyo Baba, tunataka kukupea mioyo yetu, tunakupea mapenzi yetu, tunataka kumchukua Kristo awe Mwokozi, awe nguvu yetu, awe haki yetu, awe tumaini letu, awe msaada wetu. Tunataka kusalimisha nafsi zetu msalabani kwa Kristo, ndio tusulubishwe, ubinafsi ukufe, tamaa ife, ulimwengu ukufe ndani yetu. Tungependa kufichwa ndani yake Kristo na tufuke katika upya uzima. Tunaomba utupe ujuzi hii saa hii. Kwa sasa hivi tusaidie tuweze kuzaliwa mara ya pili. Ndio hata wale ambao tulibatizwa zamani, tunaomba utubatize upya na Roho wako. Na hata wale ambao ni wageni hapa ambao wangependa kupata uzoefu huo, tunawaombea wamwamini Kristo ndio wazaliwe mara ya pili, na watakaopata nafasi wabatizwe kama ishara ya kwamba wamekufia ulimwengu, wamekufia binafsi, wamekufia dhambi na wameunganika na Kristo, wamesurrender maisha yao kwake Kristo. Tunaomba ombea, tunaomba uendelee kuwa nasi, tusaidie kupokea ujuzi huo kila siku tunapoamka kila siku, tukumbuke kusalimisha nafsi zetu kwa Kristo ndio tuzaliwe mara ya pili na kubatizwa na Roho kila siku. Ndio kwa bahati mbaya, in case tutaweza kulala mauti, tukufe tukiwa na tumaini ya kwamba tutakuwa katika ufufuo wa wenye haki ambao tumesikia wenye haki watafufuka wakiwa na miili ya utukufu, wengine watang'aa kama jua, wengine watang'aa kama nyota, na kila mmoja atakuwa na taji ambayo itakuwa na nyota. Uwe nasi, na in case tutaishi, tutakuwa mpaka Kristo kuja mara pili, tunaomba tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watabadilishwa miili yao wamlaki hewani bila kuonja mauti. Uwe nasi, tubuke katika ufalme wako, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.